Asante. Kwa majina naitwa Dr. Steven Swetala, pia ni mkuu wa kitengo cha upasuaji kwenye chumba chetu cha upasuaji kwenye hospitali yetu ya kanda ya Bugando. Na kwa wiki hii tumekuwa na ugeni wa wenzetu kutoka Chuo Kikuu cha Duke kule Marekani, ambao wanashirikiana na wenzetu madaktari bingwa na bobezi kwenye maeneo ya upasuaji wa sura, tunaita facial plastic surgery. Kwa hiyo tuna madaktari bingwa wanaohusika na pua, koo na masikio. Tuna madaktari bingwa wengine ambao wanahusika na plastic surgery peke yake au ufundi sanifu. Kwa hiyo na hii kempu imelenga kurekebisha eneo moja tu la sura, uso. Kwa hiyo kazi imeanza toka Jumatatu ya wiki hii na leo ndio tunahitimisha. Kama mtakavyoona humu ndani, madaktari wetu wanaendelea na kazi, na tuna vyumba kama vitatu ambavyo tuliviweka kwa ajili ya hii kazi, kuanzia kile chumba cha 6, hiki chumba cha 8 na chumba cha 9. Kwa hiyo kuna huduma nzuri ambayo imetolewa na inaendelea kutolewa. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Asante.
Pengine operation hii ni aina fulani ya operation ambayo ni mpya katika nchi yetu.
Yes.
Pengine hospitali ya Bugando na tulikuwa tukipata hii huduma wapi kabla ya hapo?
Yes, kwa kifupi plastic surgery au udaktari huu ambao wanaita fundi sanifu kidogo ni moja ya pasuaji ambazo ni adimu sana, na kwa kanda ya ziwa ni hapa tu, lakini kwa Tanzania tumekuwa na madaktari bingwa wachache sana kwenye hospitali ya taifa ya Muhimbili. Kwa hiyo unaweza ukafikiria jinsi population ilivyo ya watu wa kanda ya ziwa, ni wachache sana ambao wangeweza kufika Dar es Salaam kwa ajili ya hii huduma. Lakini tunapokuwa na mabingwa bobezi ambao wanafanya hii kazi na wanazidi kupata knowledge pia kutoka kwa wenzetu wa nje, kwa tunaamini kwamba ni fursa kubwa ambayo imefunguka kwenye kanda ya ziwa. Kwa hiyo wenzetu wana uwezo wa kuendelea na hizi surgery, na kwa vile ambavyo vitaendelea kuboreshwa kwa ajili mahusiano yanapozidi kuwa mazuri, naamini kabisa kwamba huduma hii itaendelea kutolewa zaidi kwenye hii hospitali.
Hadi sasa umefanyia watu wangapi kuanzia hiyo Jumatatu mpaka leo?
Yes, kwenye kuanzia Jumatatu ninaomba Dr. Tegete ambaye yupo humu ndani, ambaye ndo mratibu mkuu wa hii camp, ambaye yupo ndani ya hiyo timu, yeye atakuja kuyazungumza habari ya idadi na maeneo mengi.
Labda pengine okay, pengine ninahitaji kujua tatizo hili kwa kanda ya Ziwa, kwa mikoa ya kanda ya Ziwa likoje na nini ambacho mmekiona hadi mkaamua kushirikiana na wenzenu kwa ajili ya kutoa huduma hizi, yaani ukubwa upo kwa kiwango gani, na pengine ushauri wenu ni nini sasa kama wataalamu, hasa kwa encourage watu kufika hapa kwa ajili ya kupata huduma hii?
Yes, kwa habari ya ukubwa wa tatizo Dr. Tegete atazungumza, lakini nikiwapa mwanga kwa sehemu kidogo, matatizo ya sura yanaweza yakatokea kwa sababu ya ajali, mathalani ajali za moto. Kwa unaweza ukafikiria ni ajali ngapi tunazipata za moto, mtu amemwagikiwa na kitu cha moto usoni au amepata ajali yoyote inayohusika na uso, wengine amekuja amekatwa sikio halipo, mwingine pua haipo. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kikubwa, lakini exactly numbers nafikiri Dr. Tegete atazungumza juu ya hilo, na kwa sababu ni kitu ambacho kipo kwenye kanda yetu ya ziwa, basi tunawakaribisha wateja wetu wengi waendelee kusogea kwenye hili eneo. Tunawahakikishia kwamba huduma zipo na wataalamu wetu wamejipanga sawa sawa.